Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Mbele yako ni mzee wa kula chuma hicho, hawavumi lakini wamo. Somo tumekuja kuyazungumza masuala ya kimichezo. Usiolijua huyu ni shabiki wa Simba. Kwa mara ya kwanza mimi nimefahamu hivi.
Mimi mnyama. Mimi katika vitu ambavyo sivifichi. Mimi maisha yangu huwa sifichi.
Kabisa.
Kwa sababu maisha yangu mimi ni ya kwangu.
Hakuna mtu ambaye anakupangia.
Unanipangiaje? Mimi Simba, mimi Manchester United. Ndio timu zangu hizo, sihami.
Unalia mara mbili wewe safari hii.
Mimi silii, mimi nakwambia timu zangu mimi ni Simba na Manchester United.
Bwana, tuanzie hapa. Tumeona mjadala ni mkubwa sana mitandaoni, wengine wako upande huu, wengine upande huu, lakini kubwa kuliko watu wanamshutumu sana Mangungu. Timu imefanya vibaya, wanamlalamikia Mangungu. Kwako wewe pia ukiwa miongoni mwa mashabiki wa Simba Sports Club, wewe kelele zinapendwa kwa Mangungu ama kwa bosi wako ambaye anahusika kwenye masuala ya usajili moja kwa moja?
Umesema Simba ikifanya vibaya,
Mangungu anapigwa kelele.
Ikifanya vizuri?
Naonaga kimya, watu wanasema tajiri anaupiga mwingi.
Ehe. Sasa yule unayempa lawama timu ikifanya vibaya, yule yule timu ikifanya vizuri umpe maua yake. Kama hukumpa maua yake wakati timu inafanya vizuri, basi ikifanya vibaya usimpe lawama, kwa sababu sio aliyohusika kwenye timu kufanya vizuri na sio aliyohusika na timu kufanya vibaya. Kwa maana hiyo hiyo hayumo. Haiwezekani wewe Mangungu unamzungumzia kwenye mabaya tu, kwenye mazuri umzungumzia. Sasa unakuwa umtendei haki. Mimi wangemsifia kwanza, msifie. Kwani Simba mwaka huu hawajafanya kitu kizuri?
Wao wanasema wamefanya vibaya, kingine wamefungwa mara tano na mtani. Wengi wanapiga kelele za namna hiyo.
Simba haijafanya vibaya. Simba imefungwa na Yanga mara tano, ndio tatizo.
Simba
haijafanya vibaya, ila imefungwa na Yanga mara tano, ndio tatizo. Kwa sababu huwezi kuniambia Simba imefanya vibaya wakati Simba mpaka tulikuwa tunaitwa mwaka robo. Sasa hivi mbona tuiti mwaka finali?
Watu wamesahau mazuri yenu.
Na hakuna timu, nikwambie, hakuna timu mbovu ambayo inaweza ikafika fainali ya CAF bwana. Haipo hiyo timu. Na Simba mwaka huu kwenye ligi Simba wamefanya vizuri. Kwa sababu gani wamefanya vizuri? Yanga kwenye ligi wamefungwa na timu ngapi?
Yanga wamefungwa na timu mbili.
Wamefungwa na timu mbili.
Tabora.
Katika ukiondoa Yanga kuna timu ambayo ilimfunga Simba?
Hakuna, ni Yanga peke yake.
Kwa hiyo Simba, tatizo ni kwamba Simba hajamfunga Yanga.
Ndio kelele zinapokuja mpaka mwenyekiti afai.
Ndio kelele zote hizo. Simba hajamfunga Yanga ndio tatizo. Lakini Simba angemfunga, kwa sababu nakwambia Simba amefanya vizuri. Simba wamekosa ubingwa kwenye mechi ya mwisho,
mechi ya maamuzi.
Ambayo sio katika Yanga sasa amechukua ubingwa mara nne mfululizo. Katika mara nne zote Simba hizo mara tatu Yanga alitangaza ubingwa mwanzoni kabisa. Kabla mechi tatu sijui mechi nne Yanga ashatangaza ubingwa.
Misimu ya nyuma hii.
Lakini mwaka huu Yanga nao wamekwenda na pressure mpaka mechi ya mwisho. Na kulikuwa kuna uwezekano Simba akachukua ubingwa vile vile angemfunga Yanga, lakini ni matokeo ya football. Mpira ndio ulivyo vile. Unatakiwa ushinde ufungwe, na si haramu Simba kufungwa mara tano mfululizo na Yanga, kwa sababu ishatokea Simba alishashinda naye sana huko nyuma kumfunga Yanga.
Sasa hapo wenzako kuja wanasema mwenyekiti hautufai, inawezekana vipi sisi tufungwe na mtani mara tano? Kwamba wanaona yule anatumika na Yanga.
Hapana. Kwa sababu gani? Mtu anayekwambia hivyo muulize, kwani mwenyekiti kazi yake nini? Kazi yake pale mwenyekiti ni nini?
Swali la msingi hilo.
Jana si umemsikia bwana mkubwa tajiri Mo amemzungumzia mwenyekiti?
Hapana.
Kwenye usajili amemzungumzia mwenyekiti? Mwenyekiti ushasikia anahusika na usajili?
Hahusiki.
Sasa watu wanaposema Simba anasajili wachezaji wabovu, mwenyekiti hahusiki na usajili. Sasa mwenyekiti unampa nini sasa? Au wachezaji wabovu. Kwa hiyo wachezaji wabovu wanasajiliwa na watu ambao wanaleta wachezaji wabovu. Ila wachezaji wale wakifanya vibaya wanasema mwenyekiti. Hapana.
Mchezaji mzuri kaletwa na mwingine, sio Mangungu.
Mangungu kaleta mchezaji gani? Mangungu ni mwenyekiti na wanasema kumfunga Yanga. Kwani Mangungu hajamfunga Yanga?
Kafunga.
Sasa sisi tunachotaka mambo ya kizamani hayapo, watu wanataka ubingwa, hawataki kumfunga Yanga.
Kwa hiyo wewe kwa upande wako swala ambalo limekuuma labda kidogo ni kukosa ubingwa, chochote kukosa kile.
Mimi siumii kutokumfunga Yanga. Mimi Yanga anifunge hata miaka 10 mfululizo.
Lakini kama ubingwa
katika hiyo miaka 10 nachukua ubingwa, Yanga mwacha anifunge.
Kwa sababu ukifungwa na Yanga kwani kuna nini?
Nimekutana na mtu tofauti.
Mimi Yanga anifunge mara 10 mfululizo. Katika hizo mara 10 mfululizo anazonifunga, mimi nachukua ubingwa. Mimi kwangu sawa. Kwa sababu mimi Yanga kishanifunga sana, maumivu ya kufungwa na Yanga nayajua. Mimi furaha ya kumfunga Yanga naijua kwa sababu Yanga nishamfunga sana. Umenielewa? Kwa hiyo kwangu mimi hilo sio tatizo. Mimi kwangu ninachotaka mimi ni ubingwa.
Lakini pia unakiri kwamba kwenye engo ya usajili kwa upande wenu nyie kuna sehemu ina sheki kidogo.
Ehe, sasa ukija kwenye usajili sasa. Anayetoa pesa ya usajili nani?
Si ni Mo.
Kwa hiyo tukifeli, tumefeli usajili miaka mingapi?
Miaka 4.
Kwa hiyo yeye Mo Mo ndo alofeli.
Anasajili na kufukuza. Lakini yeye mwenyewe sasa anazungumza ametoa pesa za kutosha. Sasa sijui huko kwenye hao wanaosajili.
Si wewe una mke?
Mimi bado sijaoa.
Hata kama una mke, una wadogo zako, wewe unafanya kazi, si una wadogo zako wengine bado wapo shule.
Yes, of course.
Hujampa mdogo wako pesa, umempa akaitumia ovyo.
Imetokea mara nyingi.
Sasa unamwacha?
Hapana.
Si lazima umwambie yeye umetumia ovyo.
Ili siku ya pili asirudie.
Na hata kama kuna biashara, achilia matumizi yake. Hivi wewe una biashara yako kweli? Halafu inaleta hasara kila siku. Utawaacha wale watu waendelee na biashara?
Wakae pale pale tu kila siku wanakufilisi.
Wanakufanyia, wanakutia hasara. Mo ni tajiri. Kwa hiyo kwa kuwa yeye ni tajiri, ana makampuni mengi. Umenielewa eh? Kwenye vinywaji, si kuna vinywaji pendwa ambavyo vinanunuliwa sana hivi. Si vya Mo vile? Unafikiri ile ni akili yake kule vile vinywaji kuwa vizuri?
Hapana, kuna watu kawaweka.
Ehe, kuna watu wamewaweka ndo wanaofanya ile kazi. Na kuna vitu vingine kwa akili ya tajiri. Kuna vitu vingine anaweza kuwa anavifanya akawaambia watu wavifanye, wakamwambia hapana. Hivi bwana bosi, hapana. Wale ambao wameweka pale. Lakini sasa kwa hiyo Simba Mo anatakiwa apate mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kumwambia Mo hapana. Na mtu huyo alikuwepo, alikuwa anaitwa Zakaria Hans Poppe.
Wa kipindi hicho marehemu.
Ambaye ametangulia mbele ya haki. Haya hatuwezi kuzungumza, sema ni mapenzi ya Mungu, kwa sababu muda wake aliopewa na Mungu ulikuwa umeshaisha. Sasa alitakiwa aje mtu mwingine ambaye ana uwezo wa kubishana na tajiri.
Kwamba hiki kitu hapana, hiki.
Hichi hapana. Hichi hapana. Lakini sasa tajiri kila siku anatoa hela kwa watu wale wale wanaomfelisha.
Iseme itoshe kusema kwamba ndio maana Young Africans wamekuwa wakifaulu kwa kipindi hiki, kwa sababu yuko engineer na GSM wanaelewana muda mrefu.
Sasa unajua nikwambie, Simba na Yanga mafanikio yao na matatizo yao ndio yale yale. Na mimi si shabiki wa Simba. Haya sinaongea, kama unaongea na mashabiki wa Simba wengi unaongea nao, wanaongea haya mambo. Mambo haya wanaongea mashabiki wa Simba ndio yalioongewa miaka 4 ile wakati Simba anachukua ubingwa na mashabiki wa Yanga.
Ndio.
Walikuwa wanaongea hivi hivi.
Walikuwa wanapiga kelele, wanalia sana mitandaoni.
Hivi hivi. Katikati hapa Yanga alivyofungwa mechi mbili zile, alafu akaja kufungwa na mechi ya kimataifa.
Nakumbuka pale mwanzoni pale ligi inaanza.
Engineer na tajiri Ghalibu, kuna rangi ambayo hawakuiona.
Umeona kila rangi.
Kuna watu si waliwaambia waachie timu yao. Hivi wewe una akili timamu kweli? Wewe Yanga kweli una akili timamu mwambie Ghalibu tuachie timu yetu? Wewe timu yako unaisaidia nini?
Wakati kipindi hapo ulikuwa unalia.
Sasa vile yale matatizo yanatokea kibinadamu, kuna kipindi lazima kuwe kuna tatizo hili, kuna kwenda hivi, kuna kwenda hivi. Kwa hiyo tajiri Mo anatakiwa apate mtu sahihi tena mmoja.
Ni kweli Mangungu anatumika na Yanga kama ninavyosikia?
Hapana. Mimi sina uhakika, lakini sikubali.
Huna uhakika?
Na sikubali. Kwa nini sikubali? Mangungu anatumika na Yanga upande upi?
Wao wanasema kwa mfano kwenye wachezaji wazuri wakiwaona, yeye anakuwa wa kwanza kutoa taarifa, bwana kuna mchezaji fulani kule, mchukueni, sisi tunataka kumsajili. Lakini hata kwenye mechi pia kuna hujuma anazozifanya, wanasemaga wenyewe kuna maandalizi ya nje. Yeye anakuwa wa kwanza kuyatoa kuwapeleka Yanga, wanasema amewekwa pale.
Sawa, si washamjua tayari. Sasa hivi wewe mtu ukimjua linakuwa tatizo. Kwa hiyo Mangungu kama amejulikana anatumika na Yanga, huyo anayejua kama Mangungu anatumika na Yanga naye ni tatizo. Si ushajua kama Mangungu anatumika na Yanga, kwa nini umeshindwa kulisolve? Na wewe ni tatizo. Umenielewa vizuri? Kwa sababu mimi nishamjua huyu. Wewe nyumbani kwako kila siku unaibiwa. Halafu mimi nasema bwana, Yule anaibiwa na fulani. Sasa kwa nini nisikwambie mwenyewe? Kwa nini nisikwambie? Kwa hiyo swala la Mangungu ni uongo tu, anampakazia tu yule. Hana hatumiki chochote na Yanga.
Wale wachambuzi ambao wanasema Mo anainyonya Simba, anasema anatoa pesa kubwa, kumbe hatoi hizo kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, anavyosemaga sijui anaingia hasara, ni uongo pia. Wengine wanasema hivyo, nimesikia baadhi ya wachambuzi.
We Mo anatoa hela, asikudanganye mtu. Mimi kawaida yangu mimi kila mtu nampa maua yake. Mimi yani nikisema Mo hatoi hela mimi nitakuwa mwenda wazimu. Nikisema Mo, muulize sasa kama Mo hatoi hela. Usajili hela anatoa nani wa Simba?
Unajua wao wanapiga mahesabu kwenye pesa zao ambazo wanazikusanya zile kama timu kwenye mashindano ya kimataifa, kuna pesa wanapata, lakini kuna wale wadhamini mbalimbali wanapiga mahesabu sababu tunapata pesa nyingi, hizi za Mo zinatumika wapi?
Sawa. Hivi wewe ushawahi kupiga hesabu za udhamini wa Simba na za mapato yale ya Simba ya udhamini na mapato yale ya mashindano mbalimbali? Ushawahi kuyapiga yale hesabu yake?
Mimi sijawahi.
Sasa yapige hesabu yake, alafu piga hesabu ya kusajili wachezaji, piga hesabu ya kuihudumia timu, piga hesabu ya kuisafirisha timu, piga.
Ya kuihudumia timu pre-season, mishahara.
Mtu anayekwambia hivyo ukimwambia bwana leo mimi naweza kusema Mo hatoi hela. Sasa naambia bwana haya bwana Zomboko, hebu toa shilingi 80,000 tu tutoe basi hapa liipeleke Simba uwanja Taifa kutoka hapa Mwenge. Sina kimbia 80,000 tu. Lazima watu tuheshimu mtu anayetoa pesa.
Unakimbia.
Na hizo pesa kwa mfano tunasema kuna wadhamini wanaleta pesa pale. Hawa wadhamini wanaleta pesa si kwa sababu baada ya Mo kutengeneza timu. Hivi mtu ataleta pesa kwenye timu ambayo haina mafanikio?
Iko goigoi.
Tangazo lake atalitoa wapi? Kwani matimu mbona yapo kibao?
Ndio.
Mbona hawadhamini hawapeleki timu? Wanapeleka timu kwa sababu timu ina mafanikio, na mafanikio yameletwa na Mohamed Dewji Mo. Kwenye mafanikio mimi sina shaka naye. Ila na Simba katachukua miaka 4 mfululizo. Si unaona pale brother alikuwepo, kuna mama anaitwa nani yule?
Babra.
Babra. Pigwa zengwe la hatari Babra, kwa sababu Babra yeye alikuwa anasimamia Simba ishinde.
Yeye alikuwa afu yule ndo naweza nikasema pia miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaweza kusema vizuri na Mo alikuwa na mwenyewe.
Unajua nikwambia uaminifu ni mtaji. Yule alikuwa ni mwaminifu. Kwa hiyo katika uaminifu wake bosi anamwamini. Alafu nikwambie watu, hakuna sehemu watu hawapigi.
Upigaji upo.
Upigaji upo. Lakini upigaji unapigaje?
Upigaji yes. Unang'ata kwa kupuliza.
Umeambiwa lete wachezaji wa kigeni wangapi?
12.
12. Lete 8. Safi kabisa 8. Alafu 4
Mbele.
mnakula chuma.
Bana mzee wa kula chuma.
Wale wa 8 wale wanarekebisha mambo fresh kabisa.
Mambo yanaenda.
Kwa hiyo niwaambie tu mwisho, nawaambia tu Simba wenzangu, timu yetu haiko vibaya. Hawa wachezaji wanaopunguzwa, wengine wanaongezwa, timu itakaa vizuri, lakini kikubwa zaidi tu tumwambie bosi wetu kwamba ahakikishe watu anaowapa pesa wawe wana waaminifu wachezaji wao.
Ndio.
Maana mwisho mwisho tulisikia wachezaji sijui posho wanadai nini.
Yes.
Sasa kama Mo pesa anazotoa kweli posho, kwa sababu Mo hakutani na wachezaji. Kama wachezaji wanadai posho, basi kuna mtu amezikwamisha.
Mtu wa katikati.
Hawa watu wa katikati wanatuharibia sana mipango.
Bwana mimi nadhani tutafute wasaa mwingine tutazungumza zaidi.
Haina tatizo.
Shukrani sana.
Mimi nakushukuru na kivumbi leo.
Kula chuma leo zamu yako.